Katika kijiji cha Bugasha, kata ya Mayondwe wilayani Muleba, ambapo kwa sasa wananchi wamekumbwa na taharuki baada ya nyumba 12 kuteketea kwa moto kwa wakati tofauti, huku chanzo cha moto kikiwa bado hakijajulikana. Kutokana na hili sasa, nimeongea na diwani wa kata hii pamoja na wananchi juu ya matukio haya ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara.
Nyumba zimeshachomwa nyumba 12, siku nyingine nyumba tatu, siku nyingine nyumba mbili, nyumba zote zachomwa mchana. Kisa hatujui, chanzo hatujui, sababu hatujui.
Nilikuwa nabisha sana, ananiambia hiki kitu huenda kinatengenezwa fulani, huenda ni muujiza. Bado tunaomba kwenye mabishano kwenye jirani yetu hapo likalipuka limoto. Na wenyewe wapo wamekaa, na sisi mule tulikuwemo kwa kakaangu tumekaa, wanawake ndani na sisi wanaume nje. Kwa kweli tuliona kama kamoto hivi kanakuja basi.
Kutokana na kuzuka kwa moto huo, fikra za wananchi zinawatuma kuamini kuwa sio moto wa kawaida, huku upande wa serikali ukieleza kuwa udhibiti wa moto huo uko mikononi mwa wananchi.
Tangu nyuma tulikuwa tunajua kwamba ni mtu anayeunguza manyumba, eh? Lakini kwa kwenda mbele tukaona uchomaji wa moto unabadilika, unaanza kutua juu ya mapaa. Wengine walikuwa wanasikia kama inaunguruma, kama mungurumo fulani kama ya ndege hivi, eh? Kinatua kinakaa, alafu moto unawaka, unaanza juu na kushuka.
Udhibiti wa hili swala ni wananchi wenyewe wa kwenye hiki kijiji, lakini kwa sababu limeendelea kuwa halipati suluhisho, ngazi ya wilaya imeshaingilia na tunasubiri maelekezo ya kina, kitu gani ambacho kitaongeza nguvu kwenye ulinzi ambao unatolewa na wananchi wa kitongoji hichi.
Mpaka sasa nyumba 12 zimeteketea kwa moto katika eneo hili la Ibyela Bugasha wilayani Muleba, huku chanzo cha moto kikiwa bado hakijajulikana. Kutoka Biela Mayondwe wilayani Muleba mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.